Now, and Azimio la Umoja One Kenya coalition presidential candidate Raila Odinga has called out his main political challenger William Ruto over what he called failure to commit himself to fight against corruption during his manifesto launch on Thursday night. Other leaders on his campaign trail also punched holes in Kenya Kwanza manifesto, terming them empty promises given that Ruto has been in government since 2013 to date. Duncan Heimber reports.
Azimio la Umoja One Kenya coalition has remained in Nyanza region for a third day since Wednesday as they continue combing the area hunting for votes as presidential campaigns enter the home stretch. On Friday, the team traversed Nyamira County, conducting campaigns in four constituencies of North Mugirango, West Mugirango, Borabu and Kitutu Masaba, with presidential candidate Raila Odinga dismissing Deputy President William Ruto's election manifesto, accusing him of maintaining a loud silence on fight against corruption.
Muona jamaa jana wana launch ile manifesto yao, wameongea mambo mengi. Mimi nilikuwa nimetega masikio, sijasikia akitaja hata mara moja neno ya ufisadi. Hakutaja hata dakika moja neno ya ufisadi, na hiyo ndio shida zaidi. Anasema vile ataongeza mshahara, vile atapatia nini majaji huru, mapolisi na kadhalika, lakini hajaongea juu ya wahalifu ambayo wanahujumu mali ya Wakenya wote, sio? Sisi tunajua kwa sababu gani, sio?
Wengine hawa wanauda hawataji hata kwa sekundi moja juu ya swala muhimu ambalo limedhoofisha uchumi wa Kenya hii, na wenyewe ndio perpetrators. They talk of criminal enterprise. Kama kuna criminal enterprise on corruption, ni hawa ambao wanadanganya kila wakati.
Other leaders also blamed the DP and his team members, claiming they are to blame for challenges confronting Kenyans.
Ongea juu ya deni ya nchi jana, akasema we are in a debt hole. Mimi nilishtuka, naona Duale anapiga makofi, naona Kimani Ichung'wah anapiga makofi. Waliopeleka mswada bunge wa kupeleka deni iwe 8 trillion ni Duale. Chairman ya budget alikuwa ni Ichung'wah. Alafu ye mwenyewe anatuambia tuko kwa double kwa hole, na anatuambia atawaletea pesa 500 billion, 250 billion. Si ni master of double speak.
Wakati umefika, lazima uangalie yule mtu ambaye anakupatia ahadi, uangalie zile ahadi zake ambazo azikupatia pale mwanzoni, ni alizitimiza ama zilikuwa ahadi tu za bure. Ruto alituambia kutakuwa na laptop kwa kila mtoto, tulipata? Alisema tutapata stadium kwa kila constituency, tulipata? Alisema kila kijana atamuolea bibi, tulipata?
Establishment of business for the youth through loans repayable after 7 years and recognition of prior learning certificate to enable youth secure contracts from the government were some of the goodies promised to Nyamira County residents should Azimio win the election.
Tembee pamoja kama watu moja. Hapa Nyanza ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Mimi nataka hapa 100%.
Vile umeona wewe mwenyewe, tumekubaliana na secured the approval na sisi wote, wale vijana wale tuko nje ya nchi hii tunafanya kazi, wale tuko katika private sector, sisi wote tutapiga laini nyuma yako wakati huu. And I believe safari hii tutafanya vizuri zaidi vile viongozi wetu wengine wamesema.
Odinga's running mate Martha Karua, whose final rally in Kisii was disrupted on Thursday, was back in Nyamira, downplaying the security scare.
Maisha mama, tunakaa jikoni na iko moshi kila wakati. Kwa hivyo nimerudi kuongea yale ningeongea nikiwa hapa Gusiiland. Na jana message yangu kwa Omongi na wale wote walikuwa kwa stadium ilikuwa ya kuambia na kuambia Omongi na wote Wa nchi ya Kenya ya kwamba serikali ya Raila Amolo Odinga ishawatambua akina mama na ndio nimepatiwa nafasi ya kuwa running mate.
After campaigning in Homa Bay on Wednesday, Thursday in Kisii and Migori counties, and Friday in Nyamira, Azimio formation now descends in Siaya County on Saturday on its fourth day before returning to Homa Bay on Sunday. Duncan Khaemba, KTN News.
So meanwhile, Deputy President William Ruto has defended the Kenya Kwanza manifesto, saying it is the